Nimesimama kwa lengo la kutoa nasaha kutokamana na mnasaba wa jambo ambalo limetokea katika familia hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaumba mauti na ameyakadiria mauti haya yatampata kila kiumbe aliyekuwa hai, na hakuna anayeondoka duniani akapatwa na umauti ila ni wakati wake unakuwa umefika, na wala hakuna linalotokea ila ni lile ambalo limepangwa na Muumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika misiba mikubwa iliyopata kutokea duniani ni msiba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watu walimpenda sana na watu walikuwa naye sana karibu, na hata walipoambiwa kwamba amefariki, baadhi yao walipoteza fahamu, baadhi yao walikaa kimya, hawakujua la kusema. Lakini pia walitokea wengine wakasema hakufa, amekwenda kuonana na Mola wake kama alivyokwenda Musa, kisha atarudi. Hii ni kwa sababu ya mapenzi na ukaribu waliokuwa nao pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hata alipokuja Abu Bakar radhiallahu anhu akaingia msikitini na watu wakamfuata, akawasomea aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama kana Muhammadun illa rasulun wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala a'qabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajizi Allahu shakirin, kwamba hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume wa Allah, na kabla yake wamepita mitume wengi. Ikiwa atakufa ama akauliwa, ndio watu warudi nyuma wakaacha kumwabudu Mola wao na kushikamana na mafundisho ya dini yao. Na mtu yoyote ambaye atarudi nyuma akatoka katika dini akaacha muongozo wa dini, basi atambue kwamba hatomdhuru Allah kitu chochote, na Allah atawalipa mema wale wenye kushukuru, wale wanaothubutu wakasimama katika misimamo ya dini katika mitihani ya misiba inapokuwa imewapata. Watu wengi wakifiliwa, utasikia sio bure, labda kuna jambo au kuna mkono wa mtu au kuna jambo fulani. Ondoa hiyo imani na utambue kwamba haitoki nafsi ya mtu ila kwa wakati wake umefika. Kila nafsi imepangiwa wakati wake maalum. Kwa hivyo ukifika wakati Allah amekuhitajia, hakuna atakayeweza kuzuia usiondoke. Tuishi katika maisha ya kutambua kwamba tumeletwa hapa duniani kwa muda mfupi. Tusighurike na haya maisha ya dunia. Allah anatuambia ndani ya Qur'an, fala taghurrannakumul hayatu dunya, yasiwadanganyeni haya maisha ya dunia. Ni maisha mafupi sana, maisha ambayo hayadumu kwa mtu yoyote. Anakufa mwenye pesa na anakufa asiyekuwa na pesa, anakufa mwenye afya na anakufa asiyekuwa na afya. Kifo kinajitegemea. Kifo ni wakati ukifika utaondoka, ukiwa na afya, ukiwa hauna afya utaondoka. Jitahidi mauti yakikukuta ufe ukiwa ni mtu mwema, umeishi na watu vizuri, umefuata maelekezo ya aliyekuumba akakuleta hapa duniani. Kwa nini amekuleta? Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa kwa lengo la kuniabudu. Sihitaji kutoka kwao wanipe riski, wala sihitaji kutoka kwao wanitafutie chakula. Allah yeye peke yake ndiye anayetoa riski kwa viumbe wake wote, na ndiye mwenye nguvu aliye madhubuti. Tuishi katika maisha ya kufuata maelekezo na mafundisho ya dini. Tusikae mbali na dini, na dini ndio itakayotusaidia sisi tupate salama baada ya kuondoka hapa duniani. Ukiingia kwenye kaburi lako, ima liwe ni kiwanja katika kiwanja cha pepo, na ima iwe ni shimo katika mashimo ya moto.
Jitahidi kutengeneza kaburi lako kabla haujaingia kaburini. Wanasema tuba liman bana qabrahu qabla an yadkhula, akili na busara ni kwa yule mtu ambaye anajenga kaburi lake kabla hajaingia kaburini kwake. Litengeneze kaburi lako. Kaburi linatengenezwa kwa matendo mazuri. Kaburi halitengenezwi kwa kutafuta sifa kwa watu na kufanya vurugu katika maisha. Wanasema katika maneno yaliyokuwa na busara na hikma, Ibnu Adam, ewe mwanadamu, waladtuka ummuka bakiyan wannasu haulaha yadhakuna surura, ewe mwanadamu, mamako amekuzaa analia kwa mauchungu, maumivu makali anayoyapata, analia, lakini watu waliokuzunguka kumsaidia mama kujifungua wanafurahi, wanacheka. Mama analia na watu pembeni yake wanafurahi kuzaliwa kwako salama. Fahris ala amalin, kuwa ni mtu mwenye kufanya matendo mazuri. Takun idha bakau fi yaumi mautika dhahikan masurura, kwa hayo matendo yako mazuri utakuwa siku unakufa watu wanalia, wewe unacheka na kufurahi, kwa sababu ulikuwa ni mtu mwema, ulikuwa ni mtu mzuri, unafuata maelekezo ya aliyekuumba Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuhusieni kumcha Allah, na kuhusieni kumwogopa Allah, na kushikamana na mafundisho ya dini aliyotuelekeza na kutufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Misiba iwe sababu ya kuwarejesha watu nyuma kwenye ujeuri, wakaacha ujeuri wao, wenye ufisadi wakaacha ufisadi wao, wenye kiburi wakaacha kiburi yao, wenye maovu mbalimbali wakaacha maovu yao. Wanakufa watoto na wanakufa watu wazima. Basi jitambue kwamba na wewe kesho utakufa. Wanasema idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam biannaka ba'daha mahmul, unapobeba jeneza kupeleka kaburini, jua baada ya lile na wewe utabebwa, utapelekwa huko. Fanya maandalizi mazuri, jitahidi kuishi vizuri na kufuata maelekezo ili upate radhi ya Mola wako. Naomba niishie hapa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe subra, na wafiwa pia awape subra, na awape badala ya mtoto mzuri kuliko huyo aliyemchukua. Nasi pia atulipe kwa kuhudhuria katika mazishi na atusamehe makosa yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.